Mpenzi mtazamaji, ni mapema leo tarehe 14, tarehe 14. Ni tarehe 15 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2022, ambapo tuko nyumbani kwa Sheikh Yusuf Kidago. Kama mnavyomuona hapo, anaanza rasmi kugawa bendera kwa ajili ya shughuli ya leo. Mpenzi mtazamaji, watu mbalimbali kama mnavyowaona hapa wakipewa bendera hizi. Mpenzi mtazamaji, Sheikh Yusuf Kidago kama mnavyomuona anagawa hizi bendera. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu 2022, Hedaru mkoani Kilimanjaro, ambapo ninaye Sheikh Yusuf Kidago. Sheikh Samani, naomba ungeendelezea taratibu za leo, kuna nini, kuna jambo gani ili mpenzi mtazamaji
Kama hivi zafa na nini. Ngoja kwanza niwaelekeze.
Haya.
Maulana, wewe unashikaje? Unashika hivi.
Mpenzi mtazamaji, Sheikh Yusuf anawaelekeza watu namna ya kushika bendera.
Hasbuna Allahu dhul kamali,
Kamali Rabbuna
Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali.
Jalali,
Leo kuna maandamano makubwa ya pikipiki ya wanatoka Lushoto. Lakini kubwa baada ya alasiri kuna zafa. Baada ya nini? Baada ya Aisha ndio hadhara inaanza. Muda mfupi. Sehemu kubwa tumebezi sana kwenye ujumbe, watu wapate ujumbe kuhusu dini yao, kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondoa ile misconceptions zilizotawala kuhusu Uislamu, Waislamu na Mtume Muhammad. Kama kazi walioifanya jana mashehe ya kufuta zile dhana mbaya kuhusu Uislamu. Uislamu ni ugaidi. Sasa Uislamu si ugaidi, Uislamu sijui nini, Mtume si mgaidi. Kuisaidia jamii kupata hakika ya mambo.
Mpenzi mtazamaji, Sheikh Yusuf Kidago huyo kama mnavyomsikia, malengo ya hadhara hivi sasa sehemu kubwa ni kufikisha ujumbe, ambapo mashehe jana walizungumza sana, ambapo hivi sasa ni tunaelekea sasa katika hadhara, ambapo kama unavyoona mashehe hawa ni mashehe ambao wametoka mikoa mbalimbali, wameshika bendera hivi sasa tayari tunaelekea katika hadhara. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV.
Kamali Rabbuna Allahu dhul jalali, jalali hasbuna Allahu dhul kamali, kamali Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, Allahu dhul jalali, jalali hasbuna Allahu dhul kamali, kamali Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali,
Rabbuna Allahu dhul jalali,
jalali hasbuna Allahu dhul kamali, kamali Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, Allahu dhul jalali.
Rabbuna
Ni Hedaru mkoani Kilimanjaro, kama mnavyoona magari mbalimbali tuko nayo hapa, yametoka mikoa mbalimbali, ambapo hivi sasa ni asubuhi mida ya saa 2. Hali ya hewa si mbaya sana, si baridi kama sehemu kama tulivyotegemea katika huu mkoa wa Kilimanjaro, ambapo huu ni mwezi wa 10 mwaka huu 2022. Mpenzi mtazamaji, haya magari sio ya hapa, ni magari ambayo yametoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, ni wapenzi ambao ni wapenzi wa Sheikh Yusuf Kidago, ambapo ana Anazawia karibu nchi nzima, ambapo hii ndiyo hadhara kubwa ya Ahbab Rasuli katika nchi ya Tanzania ambayo inafanyika katika ukanda huu wa kaskazini, ambapo unafanyika leo tarehe 15 mwezi huu wa 10 kama mwenyewe alivyoelezea. Saizi kuna mapokezi ya pikipiki, baadaye kutakuwa na zafa, jioni kutakuwa na maulidi, ambapo sehemu kubwa ya maulidi itakuwa ni kufikisha ujumbe. Ngoja nitafute watu mbalimbali waweze kujitambulisha majina yao na nini, wanatoka wapi. Mpenzi mtazamaji, wako watu wengi, wako watu wengi, wako watu wengi, wako watu wengi, wako watu wengi. Nao watu hapa watajitambulisha majina yao, wametoka wapi, unaitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Uthman Abdallah, natokea Magomeni, Dar es Salaam. Nimekuja katika hadhara ya Muhammad Sayyidina bwana wetu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi pasipo na yeye, basi hata hii rehma ambayo ipo ulimwenguni isingekuwepo. Tunamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuletea kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa neema hii ya kutuletea kipenzi chetu Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tupo Hedaru hapa kwa ajili ya rasuli yetu kipenzi chetu Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad nuri dhati wa sirri sarifi saili asma'i was sifati. Naam.
Kwa majina naitwa Salman Kasimu, natokea Lukozi Lushoto. Tuko hapa kwa ajili ya hadhara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara hii ni kubwa sana. Hadhara inakaribia, ina takriban siku ya 13 leo, lakini yote hii ni hadhara ambayo kilele ni leo, hadhara kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehema, mtume ambaye ndiye rehema kwa kila kiumbe. Tuko hapa kwa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, hadhara ambao ni hadhara kubwa sana miongoni mwa hadhara kubwa. Unavyoona hiki ni kikundi ambacho kimejiandaa sasa kwa kumpokea mgeni ambaye anakuja, ambaye ni miongoni mwa mashehe wakubwa wanaokuja kwenye hadhara hii. Mashehe wanatoka sehemu mbalimbali, nchi jirani. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, naye hapa miongoni mwa mashehe, huyu ni Msingida maarufu, nitampa naye maiki ajitambulishe, lakini pamoja ajitambulishe kwa kuwa huyu ni mtu wa muda mrefu, amwelezeshe Yusuf Kidago japo dakika 2-3 tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Hassan bin Ali, jina maarufu ni Msingida. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupo hapa Hedaru si kwa jingine ila kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtakia rehma. Tuko hapa katika uangalizi wa Sheikh Yusufu Muhammad Kidago. Sheikh Yusufu Muhammad Kidago, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kutuletea kiumbe kama huyu ambaye kwanza ni mcha Mungu, alafu vile vile ana mambo makubwa. Sheikh Yusufu Muhammad Kidago yeye ndio ambaye ameunganisha watu. Watu wametoka sehemu mbalimbali, kuna watu wametoka Uingereza hapa, kuna watu wametoka South Africa, kuna watu wametoka Italia, kuna watu wametoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kumsherehekea Mtume. Sababu kubwa ni yeye ndio aliunganisha mpaka watu wakaweza kukutana mahali kama hapa. Hii sehemu kama vile ni hija ndogo, kwa sababu watu mnaweza kuwa mmepotezana miaka chungu mzima, lakini mnaweza mkakutana hapa kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, Mwenyezi Mungu atuwekee, amzidishie harakati alizokuwa nazo. Kwa kweli hakuna mtu ambaye anapambania Uislamu kama Sheikh Muhammad Yusuf Kidago. Anapambania Uislamu mno, halali hakai, kila siku yeye yuko katika harakati hizi za kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali na mali, kwa kila namna yeye anajitahidi kuendesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli Mwenyezi Mungu amzidishie sana, Mwenyezi Mungu amjalie amtie peponi, awe ni katika miongoni mwa watu wa peponi. Walkamalu lillahi. Assalamu alaikum wal afwa minkum.
Mpenzi mtazamaji, ni maneno mazito hayo kutoka kwa Msingida kama alivyomsikia anamzungumzia Sheikh Yusuf Kidago. Nitawapa baadhi ya watu wajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Abbas Amrani Amir, ni mkazi wa Magomeni, mtaa Manda B.
Mwenzako kama una cha kusema, ujumbe weka, una mpe mwenzako.
Mimi binafsi nimekuja kwa ajili ya maulidi ya Mtume Muhammad Said sallallahu alaihi wasallam. Niko hapa toka siku ya Alhamisi, na leo ndo kilele cha maulidi, lakini lengo kuu lililotuleta hapa wote ni kuja kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndicho kilichotukusanya hapa. Na katika hivi viwanja vya Hedaru ambapo kila mwaka maulidi huwa wanafanyika, mara nyingi huwa tunakutana na watu wengi ambao hatujawahi kukutana kwa muda mrefu, lakini ni tukio moja tunalotukusanya wote pamoja, linalotuunganisha wote pamoja kila mwaka, ambalo Sheikh Yusuf Muhammad Kidago ambao huwa analifanya huku Hedaru. Wal kamalu lillahi wa hadha, assalamu alaikum.
Mpenzi mtazamaji, watu wanatoka sehemu mbalimbali, ngoja tupate zikri, tupate zikri. Zikri bado zimezidi kuchanganya, mpenzi mtazamaji, zikri bado.